Bwana atusaidie sana. Maana lori likijaza mawe alafu ukaondoa upepo, lori haliwezi kwenda. Litaenda upepo? Wapendwa, litaenda?
Hapana.
Haliwezi kwenda. Ili liende lazima upepo uwe umejaa, lori litaenda. Na leo watu wamekuwepo ndani ya nyumba ya Mungu, wanaabudu, hawakutani na nguvu za Mungu kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Wengi wanapoteza uaminifu katika maisha yao, wanafanya mambo mengi kwa siri, na yale mambo ya siri ambayo wanayofanya matokeo yake hawayatubii. Ukifanya dhambi kwa namna yoyote, kama unataka uwe salama, lazima hiyo dhambi uitubie. Na usipoitubia hiyo dhambi itakutesa mpaka unaingia kaburini. Na kuna watu ambao anafanya dhambi alafu inafikia hatua anatubu tu mwenyewe, kimya kimya anatubu, analia, anaweza kaingia kwenye maombi siku mbili, analia, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, nafikiri amesamehewa. Dawa ya dhambi lazima uhakikishe kwamba dhambi ya aina yoyote lazima uiaibishe. Vinginevyo unajizuilia kukutana na baraka za Mungu. Bwana atusaidie sana. Anaendelea, sio kupendelea watu si kwema, wala mtu kuasi kwa ajili ya kipande cha mkate. Watu wanaasi kwa ajili ya kutafuta kipande cha mkate. Mtu yuko tayari asitende haki kwa sababu ya kipande cha mkate. Mwingine anafanya uzinzi ili akale, hiyo hela itakutokea Bwana. Bwana atusaidie sana. Chochote unachokifanya kwa siri, na kama kuna siri yoyote leo, iwe ni nafasi yako. Nikimaliza nianguke hapa, mwambie Bwana, leo ninarudi. Bwana atusaidie sana. Bwana ameuleta ujumbe huu, maana anataka kuliponya kanisa lake, anataka kanisa lake litembee katika ramani ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Haiwezekani tukamwabudu Mungu na dhambi yetu, haiwezekani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kipande cha mkate kinasababisha mtu amwasi Bwana kwa ajili ya kipande. Mtu yuko tayari asitoe zaka kwa sababu ya kipande cha mkate. Au anaweka ahadi, alafu ile ahadi hatimizi. Lazima ukutane upishane na baraka za Mungu. Madhara ambayo yanawapata watu ambao sio waaminifu. Andika madhara yanayowapata watu ambao sio waaminifu. Bwana atusaidie sana. Madhara ambayo Mtu ambaye sio mwaminifu. Mungu hukaa mbali na mtu wa namna hiyo. Mungu hukaa mbali na mtu wa namna hiyo. Na ule utukufu ambao Mungu alimfunika, ule utukufu Mungu anauondoa. Adamu alipofanya dhambi, Bwana atusaidie sana. Adamu alipofanya dhambi, Adamu aliamua kukimbia. Kilichomfanya Adamu kukimbia kwa sababu alijitambua yuko uchi, akashindwa kukaa mahala ambapo Mungu alipokuwa amemweka. Ule utukufu wa Mungu uliondoka. Adamu akakimbia, akaenda kujificha. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na kuanzia hapo dunia ikawa imeingia kwenye laana. Dunia ikawa imeingia kwenye laana kwa sababu ya ile dhambi ambayo aliitenda Adamu ya kuvunja maagizo ya Mungu. Dunia ikaingia kwenye laana. Kifo kikaingia duniani, laana zikaingia duniani, mikosi ikaingia duniani, kila balaa zikawa zimeingia duniani. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu mwingine anaitwa Anania na Safira, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ya 5 mstari wa kwanza ule mstari wa kwanza. Bwana atusaidie sana. Anania alikuwa ameokoka kama tulivyookoka mimi na wewe, lakini Anania walikuwa wamekubaliana mitume kufanya vitu kwa ushirika, na ndani ya yale makubaliano Roho Mtakatifu aligonga muhuri. Makubaliano yoyote wanayokubaliana wacha Mungu, ndani ya yale makubaliano Roho Mtakatifu anafuatilia. Bwana atusaidie sana. Huwa anafuatilia. Akafuatilia makubaliano ambayo wamekubaliana mitume kufanya vitu kwa ushirika. Anania akauza kiwanja. Alipouza kiwanja akazuia sehemu ya thamani ya kile kiwanja, alafu akaondoka, akachukua fungu kidogo anapeleka kwa Petro. Hakujua kama Petro amejaa Roho Mtakatifu. Petro akiwa amejaa upako, amejaa mamlaka ya kimungu, amejaa uwezo wa kimungu, anatokea. Alipotokea tu anaenda kutoa, akamuuliza, je, niliuza kiwanja kwa thamani hii? Kaondoka akafa. Baada ya saa 3 mwanaume tayari ameshaenda kumzika. Masaa 3 mwanamke anaingia. Chelewaji huyo, chelewa kwenye ibada, hajui Yaliyotokea, na anaingia na fungu. Petro anamuuliza, kwa nini mmekutana kumdanganya Roho Mtakatifu? Huoni miguu ya mnao? Naye akaanguka akafa. Bwana tusaidie sana. Yako madhara mengi. Leo kanisa la Mungu limekosa macho ya rohoni kwa sababu ya dhambi ambazo zinazotendeka. Ikiwa leo kuna dhambi yoyote, usitoke na mkono mlango huo na hiyo dhambi. Kama utaondoka na hiyo dhambi, mkono wa Bwana utakuwa juu yako na Mungu atakufuatilia. Haiwezekani. Tunataka tumuone Jehova, tunataka Mungu ashuke awahudumie watu wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na imefika hatua mpaka watu wanaenda kwa waganga watu.